Karibu
katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii.
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Shamba Shape Up imetembelea maeneo mengi ya ukanda huu: Kenya, Uganda, Shamba Shape Up Uganda!
Welcome!
Na Zambia.
Welcome
to Munda Makeover.
Kutokana na hali ngumu ya hewa tunayoshuhudia, ni muhimu kutumia ardhi yetu kwa hekima ili tupate faida kubwa kutokana nayo.
Katika kipindi chetu cha leo tutapata vidokezi muhimu jinsi tunaweza kufanya hili. Hebu kwanza tutembelee wilaya ya Mwakiso iliyopo Uganda na kukutana na Agi na Frobisha. Na wanatembelea nani?
Tunamtembelea Christopher Samba na mkewe Annette. Pia anayewasaidia shambani mwanao Ronald.
Shamba lao ni la ekari 30. Wanahusika na kilimo cha bustani kwa kupanda cauliflower na mboga za saladi,
strawberry na pilipili pia.
Christopher ametenga ekari 4 ya shamba kwa upanzi wa miti, ila sio mapambo tu bali ya biashara. Nimemwalika Daktari Sara Mutonyi kutoka shirika la utafiti wa kilimo ili aje kutusaidia kuelewa inawezekanaje hili. Mwanawe Christopher, Ronald, ndiye anayejishughulisha na sehemu hii ya shamba na amefanya hivi kwa miaka 2 tu. Twende nikajionee msitu huu. Nina uhakika kuwa kuna mwanabiashara anayefikiria kama angelikuwa na msitu kama huu, angekata miti na kutengeneza makaa na kuni ya kuuza, au angefyeka na kupanda mahindi. Je, mtu mwenye fikira kama hizo ungemwambiaje?
Agi, misitu ni muhimu sana. Unaweza kupata pesa kutoka kwenye misitu. Je, utatengezaje pesa? Unaweza kufanya uchaguzi, yani ukataji wa miti kwa kuchagua. Unaamua kukata miti iliyokomaa tu, kwa mfano kama vile ya kutengezea ngoma, ambapo hapa Buganda ni tamaduni. Jambo lingine ni kutumia misitu kama pahali pa maburudiko, kumaanisha kwamba unaweza kutembea misituni, kuzunguka zunguka na kufurahia mandhari, na hata kupiga kambi pale kwenye misitu kwa siku moja au mbili, kisha kulipa pesa. Jambo lingine pia litakaloleta hela ni kuwaelimisha watu kuhusu umuhimu wa misitu. Hivyo badala ya kukata miti ili kutengeza makaa na kuchoma matofali, tunaweza kutunza misitu na kutengeza pesa.
And we can generate money.
Sara, kwa hayo yote uliyoyasema, twende nikajionee msitu huu unaousifia sana. Ama vipi Ronald?
Sawa.
Je, kuna faida yoyote zaidi kwa mkulima?
Ndiyo, kuna faida moja ya kusisimua sana na ni ufugaji wa nyuki. Inamfaidi sana mkulima na pia inafaidi misitu.
Wow.
Hey, tukizungumzia nyuki, je, ule ni mzinga wa nyuki?
Ndiyo.
Mzinga ule ni wako?
Huu mzinga ni wangu.
Kuna nyuki ndani?
Ndiyo, tayari nyuki wapo ndani.
Ronald, ulianza kufuga nyuki humu msituni lini?
Tulianza mwaka mmoja uliopita. Nyuki wamekuwepo hapa kwa mwaka mmoja hivi.
Je, ni pesa ngapi ambazo tayari umeshapata kutoka hapa?
Tayari tumevuna mara mbili, eh? Na kwa sasa ni kama tumefikisha milioni 2.
Milioni 2?
Ndiyo, tumeanza kupata pesa nzuri na tunatarajia tutapata hata zaidi katika siku zijazo. Jambo ambalo linanifurahisha sana na kunifanya nipende ufugaji wa nyuki ni kuwa baada ya kuweka mradi kama huu, unarudi nyumbani kwako na unaendelea na shughuli zako, nyuki wakiendelea na zao.
Si lazima ukue hapa kila saa kuishughulikia.
Kweli kabisa.
Hauna kazi nyingi kwa mkulima.
Ndiyo kabisa.
Uwepo wa nyuki kwenye msitu huu pia utawafaidi jamii iliyozunguka huu msitu kwa kuhamasisha ukuaji wa mazao, maana nyuki watafanya uvushaji wa mbegu kwa mimea.
Kweli kabisa.
Je, kunalo jambo lingine ambalo ungependa kumshauri Ronald?
Ndiyo, hapo kwa ufugaji wa nyuki, wajua kuna mimea inayotengeneza maua mazuri ya kuwafanya nyuki kunufaisha mimea. Mojawapo ni mmea wa kaliandra. Ukiwa na kaliandra karibu na msitu, nyuki hata wasipopata chakula cha kutosha msituni, wanaweza kuwa na chakula kutokana na maua hayo na mazao ya asali kuongezeka. Ndiyo, kwa ujumla tunahitaji kuwahamasisha wanaotuzunguka ili kuwaeleza umuhimu wa misitu asili, ili tuweze kulinda misitu yetu na huku tukilinda nchi yetu tunayoipenda kutokana na madhara ya tabia nchi.
Climate change.
Naam, huo ulikuwa ujumbe muhimu tena wa kusisimua. Tuangalie kwa undani sasa.
Agi, twende kazi. Kwa wastani, bei ya kilo moja ya asali kwa jumla ni takriban shilingi 700 za Kenya. Na mzinga mmoja wa nyuki unaweza kuzalisha hadi kilo 45 za asali kwa mwaka kama ukisimamiwa vyema. 700 mara 45 unapata shilingi 31,500 za Kenya. Msitu wa ekari moja unaweza kuchukua hadi mizinga 3 na Ronald ana ekari 4. Ina maana ana mizinga 12. Hivyo 12 mara 31,500, maana yake Ronald anaweza kupata hadi shilingi 378,000 za Kenya kutoka kwenye asali yake kila mwaka. Ha, hii siyo mbaya kabisa. Miti ina faida nyingi za kifedha na hali ya hewa. Pia inasafisha hewa, kupunguza mmomonyoko wa udongo, kutoa kivuli, na kama una miti ya matunda utakuwa na faida ya ziada ya kupata matunda. Lakini ili uvune faida nyingi kutokana na miti, unahitaji kuitunza na kuihudumia vyema. Hebu twende Meru katikati mwa Kenya kumtembelea mkulima Josephine ambaye anaishi kwenye hili shamba la ekari 5 na mume wake Joseph. Ndio wanaanzisha kilimo cha parachichi au avocado na wangependa kuifanya iwe biashara nzuri. Tumemuita Bridget Mwangi, mtaalamu wa parachichi. Ana mashauri mazuri sana kuhusu miti yake. Hebu tupate taarifa au hadithi za hapo nyuma. Josephine, umeweka avocado ngapi kwa hii shamba yako?
Nimeweka avocado kama kitu 20.
Avocado 20. Na hii avocado umeweka kwa muda gani?
Kwa mwaka moja na nusu.
Sasa Josephine, kwa nini uliamua tu wewe unataka kupanda avocado? Mbona ungefikiria hata paipai?
Nimesikia tu na nikaona iko na pesa mingi na ni pesa inaweza tusaidia.
Pengine kuna shida hapa na pale ambayo umekuwa ukipitia wakati unapokuza hii avocado yako.
Shida yangu ya kwanza ni mambo ya mbegu.
Naam.
Sijui ile mbegu iko mzuri kabisa ni ipi, na kitu kingine sijui juu ya kuweka fertilizer, ni kupanda tu napanda.
Naam. Aha.
Yeah.
Bridget, kabla hata tujaendelea, umesikia mkulima wetu ameweka avocado ndio aweze kupata pesa. Unafikiria kukuza avocado inaweza kuleta pesa?
Inaleta na imeleta.
Hii avocado yake unaiona vipi?
Amejaribu juu ni mara yake ya kwanza, ameweka mulching pale chini.
Naam.
Pili, ile kitu naweza muelezea, anaweza ifanya pruning kidogo, na elezanga wakulima wote mahali wako, mti ikiwa mita 5, wache ikae mita 5. Usiache irefuke sana, inapaswa iende upande, isiende juu.
Ikienda. Kwa hivyo hii
So hii anaweza kata pale juu kidogo, aiache iende hivi. Hiyo ingine utaikata pale hivyo ipungue ndio kuwe na hewa ndani.
Kwa hivyo hii ni kama mita 5.
Haijafika mita 5, ni kidogo.
Kuzungushia na kufunikia mti majani makavu ni wazo zuri kuzuia magugu au kwekwe. Lakini muhimu sana, usiache mti ukawa mrefu sana. Punguza matawi ya miti ili usiwe na urefu zaidi ya mita 5. Hii inaongeza uzalishaji wa matunda na kufanya uvunaji kuwa rahisi sana.
Sasa nataka kujua, Josephine ataweka mbolea kiasi gani?
Upande wa mbolea, naambia mkulima ukipanda mti mara ya kwanza unaweka baketi moja ya 20 liters. Mara ya pili kama saa hii mti yako inakimbia kiasi, utakuja uangalie mahali matawi imefika, unichimbie mtaro wa futi 1, uniwekee mbolea tena. Ukiniwekea utaniwekea baketi 2. Nasemanga kwa kila mwaka unaweka mbolea, mwaka wa kwanza ndoo moja, mwaka wa pili unaweka 2. Ikifikisha miaka 40 unaweka ndoo ngapi?
40.
Kila mwaka na ndoo yake.
Lakini ukiweka lazima ukichimba hiyo kamtaro utaweka na ufunike.
Chimba mtaro kuzunguka mti, kina cha futi 1 na futi 1 kutoka kwenye shina la mti. Jaza samadi kwenye mtaro na funika kwa udongo. Rudia kila mwaka kabla ya mvua. Sasa Bridget ana dokezo ya mbinu maalum.
Kuna hiyo mmea tuko nayo leo inaitwa Desmodium. Ni mmea uko kwa ile klasi ya maragwe. Pale chini mizizi yake iko na tuvitu tunakaa tu round tu round tunundus. Hiyo imefuta hewa, ile hewa ya nitrogen kutoka kwa hewa ikafiksi pale, na alafu itafiksi kwa mchanga, alafu irudi kwa nini? Kwa mmea wetu. Hii Desmodium utaupeleka tena ukatie ng'ombe, na ng'ombe yako itakupatia maziwa mingi. Kwa hivyo itakusaidia mara mbili, itasaidia mti na isaidie ng'ombe.
Kumbuka, kupanda desmodium kunasaidia kurekebisha nitrojeni kwenye udongo, ambayo inasaidia maparachichi kutoa matunda mengi. Na zaidi na hili, majani ya desmodium ni malisho yenye virutubisho vingi kwa ajili ya ng'ombe wako. Dokezo ya mbinu nyingine nzuri sana. Turudie mambo ya avocado. Hii mti imekuwa hapa mwaka moja na nusu. Imebaki kama mwaka ngapi ama miaka ngapi ili aweze pengine kuona avocado yenyewe?
Kama saa hii ukiangalia pande hii iko na matunda, tumatunda tudogo, inaweza achilia njoo haina ile uzito wa kushika matunda mingi.
Naam.
Kama saa hii inaweza mpatia like matunda 10. Mwaka wa tatu itakupatia kama 16 kg, hiyo ni crate moja. Venye unaitunza mzuri ndivyo itakupatia matunda mingi. Na unaweza ikula kutoka saa hii mpaka 70 years.
Miaka 70 ya matunda, vizuri sana. Nina uhakika kwa dokezi hizi za mbinu hizi, Josephine atapata miaka mingi ya faida kutokana na miparachichi yake.
Nimesoma mambo mengi, nimefunzwa, nikajua vile nitaitunza mpaka nipate mazao mazuri sana.
Kama alivyoshauri Bridget, miti inavyokuwa, Josephine atahitajika kuipogoa ili iweze kutoa matawi na kuzalisha matunda ya kiwango bora. Atafanyaje hivi? Hebu tuende kwenye shamba la Helen na Daniel huko Ruiru kujifunza zaidi.
Bwana Daniel, ulisema kwamba uko na changamoto kwenye parachichi zako au avocados.
Yes, Tony. Ndio,
Changamoto kubwa gani ni gani sasa?
wakati wa mavuno
Kwa nini huu mti wako, kwani uko na urefu gani?
yenyewe ni mrefu, kwa hivyo inanibidi nipande.
Ni mrefu kabisa. Sasa kuna mtaalamu ambaye tuko naye kama Shamba Shape Up ambaye anatugojea kupatia mafunzo kuhusu kuvuna parachichi zako kwa usalama na pia upate parachichi nzuri. Sawa sawa, tukutane na mtaalamu.
Oh, twende.
Twende.
Kwa huu uboreshaji unaofuata, tuna wataalamu spesheli kabisa, mjuzi wa kupanda mti, na yuko hapa kupogoa au pruning miparachichi yake Daniel. Miti imerefuka sana na ni vigumu sana kuvuna. Pia inarudisha nyuma ubora wa miparachichi kwa kuzuia jua kupenya au upepo kupuliza.
Bridget, kutana mkulima wetu Daniel.
Yes. Habari yako Daniel?
Mzuri sana Bridget.
Tutembee kidogo. Sasa Bridget, ukiangalia hapa chini, ona mkulima yuko na changamoto, maana yake naona parachichi zimeanguka hapa kwa wingi.
Yeah.
Sasa ni kipi ambacho kinaweza sababisha madhara kama hii kwa parachichi zake?
Nikiangalia kama hii, alijaribu kuvuna matunda yake, ikaanguka, ikapasuka.
Kwa sababu ya urefu wa mti.
Ukiangalia mti ni refu sana.
Haliwezi.
Kwa hivyo hiyo ni hasara.
Hii ni hasara tupu.
Kuna ingine hapa ilianguka, haikuwa imekomaa kabisa. Ukiangalia hiyo mti yake iko na kifuli mingi, kwa hivyo haikuwa na nguvu ya kushikilia.
Kwa hivyo miale ya jua haifiki kwenye tunda na tunda linadhoofika, halafu linakatika kabla ya kufika ule muda wake.
Inaanguka kiwango.
Ili mkulima awe na mti ambao kuna zile mita ambazo zinafaa kama mita 5, atafanya nini?
Ataupogoa ile mti iwe ni hiyo mita 5.
Aha, Bwana Daniel, ushaifanya pruning au kupogoa miti yako?
Sijawahi hata mara moja.
Umeachilia tu.
Naachilia tu.
Kwa hivyo matunda yakianguka unapata tu hasara.
Kitu ya kwanza ukiangalia kama hii mti iko na kifuli sana, kwa hivyo jua itaingia na zile branches ziko chini kidogo zitaweza kupata matunda.
Ungependekeza wakulima wafanyeje?
Tuna wataalamu wamefunzwa jinsi ya kupongoa miti.
Sawa kabisa. Mparachichi au avocado uliokomaa unapaswa kuwa na urefu wa mita 5 kurahisisha uvunaji na kuruhusu hewa kuzunguka bila vizuizi ili kupunguza wadudu na magonjwa na kutoa tunda bora. Mwisho na muhimu zaidi, unaweza kupogoa miti yako ya parachichi kutumia makasi maalum kukatia ikiwa bado midogo, lakini utahitajika kumuita mtaalam kama utakuwa umeacha yakawa na kimo cha zaidi ya mita 5.
Hebu tupate mapumziko mafupi na tukirudi tutaona wataalamu wakiwa kazini. Kisha baadaye tutajifunza jinsi ya kupanga mipango ya kifedha vizuri ili tupate kuvuna mengi kutoka kwenye biashara yetu ya kilimo.
Tuonane baada ya mapumziko.
Karibu tena
kwa Shamba Shape Up.
Leo tunajifunza kuhusu miti na jinsi ya kupata mengi kutokana nayo. Tumeona faida za kuwa na nyuki kwenye msitu wako na kujifunza jinsi ya kusimamia miparachichi au avocado changa ili iwe mirefu na kutoa matunda mazuri.
Lakini yasikuwe marefu kiasi cha kutatiza uvunaji wa matunda. Kwa hivyo, tunahitaji kuona namna miti inavyopogolewa. Lakini kabla ya hayo, hebu tujijuze hali ya hewa itakuwaje wiki ijayo.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo sana Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii itanyesha Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni hadi Kajiado. Maeneo ya chini ya Garissa yanatarajia mvua ya hadi milimita 15 katika wiki. Kaunti za pwani zitapata mvua kidogo ya hadi milimita 25 katika wiki. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Tana River na Taita Taveta zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Katikati mwa Kenya kutapatikana mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Hii itanyesha katika kaunti ya Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Embu na vilevile Nairobi na Kiambu. Laikipia na Nyandarua zitapata mvua ya hadi milimita 15 katika wiki. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kutapata rasharasha ya hadi milimita 25 wiki nzima. Hii inajumuisha Pokot Magharibi, Baringo, Nakuru na Bomet. Trans Nzoia, Marakwet, Uasin Gishu na Kericho zinatarajia mvua ya wastani itakayofikia hadi milimita 50. Mwishoni, Turkana, Samburu na Narok zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Maeneo ya magharibi na Nyanza yatapata mvua kidogo inayofikia milimita 15 katika wiki. Hii itanyesha Busia, Vihiga, Kisumu, Homa Bay, Migori, Nyamira na Kisii. Bungoma na Kakamega zinatarajia mvua ya hadi milimita 50 kwa ujumla. Mkulima, kagua shamba lako mara kwa mara kugundua wadudu na magonjwa na udhibiti kwa viwadudu vilivyopendekezwa kabla hazijavamia mimea yako. Endelea kung'oa kwekwe ili kupunguza ushindani wa virutubisho kwa mimea yako. Kata na hifadhi malisho ya kutosha yatakayokaa mpaka msimu ujao wa mvua. Unaweza kuyahifadhi kama silage au hay. Namna hii, mifugo wako watakuwa na lishe ya kutosha misimu yote. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na dondoo zaidi, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Kwenye shamba la Daniel tumejifunza kutoka kwa Bridget kwamba miparachichi haitakiwi kupita kimo cha mita 5. Miti ya Daniel ina urefu zaidi ya mita 10 na hutoa matunda kidogo tu. Ndiyo maana Bridget ameleta timu ya wataalamu wa kupogoa waliojiandaa vema.
Ungependekeza wakulima wafanyeje?
Tuna wataalamu wamefunzwa Jinsi ya kupongoa miti. Wacha niite mmoja akuje.
Ziko namna gani? Sawa sawa.
John,
Bwana John. Haya. Bwana John ndio huyo sasa amesimama hapo.
nishikie hapo. Bwana Daniel, ukiangalia kofia yake ni ya kinga akiwa juu ya mti.
Ndio.
Hii itazuia kitu kuingia kwa macho.
Ndio.
Hii nayo itamkinga masikio juu ya sauti. Saa zile anakata akitumia ile kifaa ya kukata, so hatasikia kelele kwa masikio yake. Ukiangalia hii nayo iko na kala inafutia sana. Akiwa pale juu kwa mti, kila mtu atamuona akiwa pale, hata wenye wanachunga pale chini watamuona ako pande gani.
Tamuona.
Ukiteremka chini, hii ni ya kumkinga wakati ako juu ya mti, anaweza jiachilia akikata. Kwa hivyo ako sawa akiwa juu. Amebeba mashini yake ya kukata mti pale juu. Kuna hii inashikilia, ina huku hapo tu venye iko. Kuna hii kifaa kingine bado anashikilia. Akienda kwa mti juu ako na kila kitu. Si ati kila mtu anapaswa kumpelekea juu ama anateremka akiendea hivyo.
Na katika miguu?
Hii ni ya kumsaidia before akate mguu yake, imemzuia. Ukiangalia kiatu yake hapa chini iko na chuma. Anaweza kuwa ilikuwa nakata ile mti iponyoke, badala mkate vidole yake inakata nini?
Ya kuchuma.
Ya chuma.
Inakata chuma. Aha, kwa hivyo sasa ukimwangalia unaona John kwa kweli amejikinga kabisa.
Ako sawa sahi.
Kwa hivyo mimi na Bwana Daniel tungependa sana kushuhudia Bwana John akiukwea mti na kuanza kupogoa. Sawa sawa. Bwana John, uko tayari?
Niko tayari.
Haya, fanya kazi basi.
Kupanda au kupogoa miti ni shughuli hatari sana. Kwa hivyo ni muhimu wakulima kutafuta wataalamu waliofunzwa walio na vifaa vya usalama.
Bridget, so unaona vile anaukwea huo mti kwa haraka.
Yes. Rahisi sana.
Bwana Daniel, unaona?
Nimeona kabisa.
Pia watahakikisha hawadhuru miti yako na utapata mavuno mengi.
Tunaanza na ile ndogo. Ukishaanza na ile ndogo, tunakuja ile kubwa. Ukitoa na usiangushie kitu. Ndio tulianza na hiyo matawi ndogo.
Aha. Na sasa kwa kukata kuna utaalamu wowote vile mti utakatwa?
Zile za kwanza zina shida, ya mwisho ndio napaswa kukata tu ikiwa 45 degrees na ikiwa imelala. Juu wakati mvua inanyesha, maji itasimama hapa. Maji ikisimama hapa, hii kidonda itapona, itaanza kufanya ioze. Na ikioza, mti unaharibu mti.
Aha.
Kama ukiangalia pande hii, unaweza kata na maji isimame hapa. Ili ukikata na panga itakata hivi. Hii kidonda itapona aje? So itapona ingine ingine ianze kuoza, mti yangu umeharibu.
Unaweza kupata miti yako kupogolewa kwa kiasi kidogo mpaka hata shilingi 100 kwa kila mti. Wasiliana na iShamba kwa taarifa zaidi.
Kwa hivyo umuhimu wa kukongoa ni yapi?
Dadangu.
Kitu ya kwanza, mazao utapata mingi, tunda itakuwa kubwa, matunda utapata kutoka juu mpaka pale chini. Yenye iko imezaa wote utakuwa na matunda.
Kwa hivyo kila mti wote utakuwa na matunda.
Ndio sababu jua ikiingia lazima izae.
Kwa hivyo mkulima akifanya hivyo atapata matunda mazuri na apate ubora na wingi.
Wingi.
Wa matunda.
Mkulima wetu sasa anatarajia parachichi zenye afya za kuuza, na hiyo inamaanisha pesa zaidi. Hivyo basi ni wakati mzuri kupata masomo ya kifedha ili kujua namna bora ya kumudu pesa hizo.
Kwa hili tujiunge na timu yetu ya Zambia ya Shamba Shape Up wakiwa katika maili 10 katikati mwa Zambia, wakikutana na mkulima anayeitwa Mapiwe.
Karibuni, karibuni jamani, karibuni wenzangu.
Nimemwalika Sipiwe Haninga kutoka Better World Innovations ili kumsaidia Mapiwe kuwa na ufahamu kuhusu kunakili au kuweka rekodi ya elimu ya fedha. Je, elimu ya fedha ni nini?
Kwa mkulima, elimu ya fedha ni kuweza kujua kutumia fedha zako kama mkulima, fedha zinazoingia na zinazotoka.
Mapiwe, wewe unatumia vipi fedha zako haswa kutoka shambani mwako?
Nina changamoto kweli. Matumizi saa zingine yanazidi mapato. Basi ukawa na hasara.
Mapato yanakuwa madogo, ha?
Sawa. Je, unaweza rekodi ili kuona ni wapi labda umekosea?
La hasha, mimi huweka rekodi akilini mwangu.
Sipiwe, lazima utueleze ni mambo yepi ambayo tunapaswa kufanya ili kuwa na elimu ya kifedha kwa kilimo.
Kilimo ni biashara. Kwa hiyo ukifanya kilimo kama biashara, unatakiwa kuwa na kumbukumbu kama mkulima ili ujue unafanya vizuri au unatakiwa kuboresha maeneo fulani na fulani ili uweze kuweka kumbukumbu kichwani mwako. Sijui umeweza vipi kutunza kumbukumbu zote za msimu yote ya kilimo.
Kuweka rekodi ni muhimu kwako kama mkulima kwa sababu inakusaidia kujua ni mambo yepi unapaswa kuyafanya au kutoyafanya katika msimu unaofuata, na pia inakusaidia kwa matayarisho.
Je, tutaanzaje safari hii ya elimu ya kifedha katika shamba lake? Na je, ni jambo lipi analotakikana kufanya kwanza?
Ili kuanza, lazima ajue ukubwa wa shamba atakayetumia katika kilimo kwenye msimu huo. Kwa kujua ukubwa huo, inampa kadri ya pesa atakayohitaji kuwekeza kwenye shamba hilo, mbolea za muhimu na mengineyo. Yote yanakiliwe kwenye kitabu cha rekodi ili kuona kiwango cha pesa atakayetumia.
Twende hatua kwa hatua. Shamba, ukubwa wa shamba hilo. Na pili,
Gharama ya upanzi kwa ajili ya mmea anaotaka kupanda katika msimu huo.
gharama hii inajumuisha mambo kama yepi?
Gharama hii inajumuisha mbegu, vifaa na nguvu kazi.
Na vyote hivi anapaswa kuviandika katika kitabu chake, sawa?
Ndiyo, akishafanya hivyo, basi yuko tayari kuanza kazi yake.
Upangaji wa kifedha unakuwezesha wewe mkulima kuweza kuwekeza pesa kulingana na mahitaji yako. Hii inakuwezesha kutayarisha shughuli zako utakazokuwa unazifanya katika msimu ujao wa kilimo, na pia kukusaidia kuwa na rekodi ya kweli ya faida yako na hasara yako. Usiiweke kichwani mwako, iandike. Kitabu cha rekodi kitakusaidia kufuatilia pesa unazotumia kwa shamba lako na jinsi unavyozitumia. Upande wa kushoto hapa chini kabisa, mapato yote unayopata. Upande wa kulia, jaza gharama zako. Ongeza jumla ya pesa zilizopatikana na pesa zilizotumiwa mwishoni mwa msimu. Kisha ondoa gharama kutoka kwa mapato. Hii itakuonyesha faida au hasara yako. Naam, Sipiwe, nadhani umetupa mawaidha ya kutosha, sivyo?
Ndiyo kabisa, lazima nipange kwanza kabla ya kufanya jambo.
Je, uko tayari kufanya matayarisho na kunakili mambo yote unayofanya katika shamba lako?
Niko tayari.
Hayo ndiyo tuliyoandalia kuhusu elimu ya kifedha. Itafanya mipangilio yako ya akiba na mambo yako ya kilimo biashara yote kuwa kweli.
Kweli kabisa, Kachenana. Kupanga shughuli zako za kilimo kabla ya kuanza. Fuata hatua zilizopendekezwa wakati wa kilimo na kuzingatia kila hatua shambani kwako kutakupa matokeo mazuri, na kabla ujue utakuwa unakatika densi ukielekea mbele.
Shamba, shamba shape up. Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Shamba, shamba shape up. Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko, imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Naishi maisha mazuri juu ya shamba, naipenda, inanilisha.
Shamba langu, shamba langu, shamba langu,
Shamba langu, juu ya shamba langu,
ninaishi vizuri,
shamba langu, juu ya shamba langu,
ninasomesha watoto,
shamba langu, juu ya shamba langu,
nimenunua pikipiki,
shamba langu, juu ya shamba langu,
nimenunua gari nzuri,
shamba langu, juu ya shamba langu.
nimejenga nyumba ya kifahari.
Naishi maisha mazuri juu ya shamba, shamba langu naipenda, shamba langu nafurahia, inanilisha.
Shamba langu, shamba langu.
Naishi maisha mazuri juu ya shamba.
Tuonane wiki ijayo hapa hapa katika Shamba Shape Up.